Gofu ya Kenya Invitational ya wavulana na wasichana ilitia nanga jana katika uwanja wa Windsor katika kaunti ya Kiambu. Mkenya Shashwat Harish alitawazwa mchezaji bora wa michuano hii katika kitengo cha wavulana wenye umri wa kati ya miaka 13 na miaka 14. Alimpiku mpinzani wake wa karibu Aidan Gachora aliyemaliza mbele ya Shashank Gadre wa Uganda na Mwathi Gicheru wa Kenya. Kwenye kitengo cha wasichana wasiozidi umri wa miaka 18, Audrey Gachora alishamiri na kuwashinda Mariam Mwakitawa na Bianca Ngeshu katika shindano la wavulana wasiozidi umri wa miaka 18. Mwenyeji Tsevi Soni aliibuka na ushindi mbele ya Anthony Otokei wa Uganda na Nathan Mwangi wa Kenya. Mashindano haya yalifanyika kwa siku tatu na kuvutia zaidi ya wachezaji 116 kutoka mataifa 10 ya Afrika, Asia na Europa.
The main thing is that it was a good tournament, of course. The final scores were good, but it all comes with the work you put in. I put a lot of work over these last 3-4 months. Actually, over a long time, I've been putting in a lot of work. And I think it's less to do with my physical and technical ability and more that mental maturity that I gained.
The experience was fun. It was a really tough course, and I really tried my hardest to navigate through it. Otherwise, it was really fun. It was really tough. I was behind by one for the last 2 days. I really worked hard for this today to win.
The juniors will be jam-packed from February all the way to December. There'll be tournaments happening the whole year. And then we have the inter-schools tournaments. We'll have 3 of them this year. We have Faldo, where the juniors are able to qualify for Abu Dhabi. And then we will also have the NCBA tournament. We are hoping to lock it in for December. The parents have asked us to go back to December, so we are hoping to lock it in December 20th to 22nd.
Mbali na taarifa